Wako ni ka group wanalala hapo, ambao ni wasichana ambao sio na wametoroka mashuleni, sio ni makwao. Wanalala tu ovyo. Naenda kujitembeza kwanza huku kwa vijana usiku saa 7 ndo narudi wanalala. Mchana kutwa unakuta wamelala tu, ikifika saa 10 wanaondoka zao.
Yaani katika kuwasimulia alitoka Morogoro lini mpaka kufika huko?
Eti katika kuwasimulia wakati mnamuoji, maana umesema kwamba ulimuonyesha picha Mama Warda hapa alilia. Sasa katika kumuoji alisimulia ametokea sehemu gani kufika Moshi? Ametokea Dar es Salaam au ametokea wapi?
Na ni lini?
Anatudanganya yule kwa sababu akishafanya akishakuwa na tukio anakuwa na uongo mwingi. Anatuambia si mimi nimetokea Morogoro, sijui ndio nilikuwa ninaishi huko. Kwa hiyo nilikuja huko kulikuwa na mwenzangu tunafanya kazi hapo mahali M-Pesa. Ile nimekosa nikaja mwaka jana nikapangisha chumba nikaondoka nikaenda kusaidia mamake huyo mwenzangu. Lakini anavyoongea ni uongo mtupu kwa sababu mtoto ni mdogo, hata miaka hata 18 hana.
Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000, ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yaani 0748 400 400.